Ni mwaka 1759 katika kisiwa cha Mauritius, na hapa tuna mwili wa mtumwa ukiwa unadondokea baharini. Mwanamke huyu akiwa anaanguka anaomba kwa Mungu mume wake anaitwa Masamba asikate tamaa na pambane kwa watumwa wengine. Kesho yake Masamba na watumwa wenzake wanaonekana wanaendelea kufanya kazi katika shamba la masta wao. Jina la huyo masta wao anaitwa Eugene, na hapa zimebaki wiki mbili tu msimu wa mavuno ufike. Eugene yeye anamwamini sana Masamba na hapa amempatia kazi awasimamie wenzake. Pia Eugene amempatia Masamba jina la kizungu, hivyo wenzake na Masamba wanamuona Masamba ni msaliti tu. Siku hii usiku Masamba anaonekana anamfundisha mtoto wake kusoma na kuandika. Jina la mtoto wa Masamba anaitwa Mati, ila Mati anamwambia Masamba rafiki yake ambaye anaitwa Ruba amemwonyesha njia ambayo wanaweza kuitumia kutoroka na kwenda katika kijiji ambacho watumwa wote ambao wametoroka hapa wanaishi huko, na hicho kijiji kinaitwa Fubomi. Mati anamtaka baba yake na wao waende huko, ila Masamba anasema hizo taarifa sio za kweli na kuna kijiji kama hicho. Muda huu huu Wamba akiwa anazungumza, wanamwona mtumwa ambaye alitaka kutoroka amekamatwa, hivyo wajomba wakatulia tuli. Kesho yake Eugene na walinzi wake wanaonekana walikamata watumwa wawili ambao walikuwa wanataka kutoroka. Mmoja ni mwanamke na mwingine ni mwanaume. Mwanamke hii ndio mara yake ya kwanza, hivyo anawekewa alama mgongoni ili akirudia tena wamkate masikio. Huyu wa kiume yeye ana alama, hivyo hii ni mara yake ya pili. Wamba wakamkata masikio. Pia hapa Eugene akamwambia Masamba awakumbushe wenzake kwendapo mtu akitoroka kwa mara ya tatu basi watamkata moto. Masamba akafanya hivyo. Masamba yeye anakubalika sana na Eugene, kwani yeye ana uwezo wa kuongea pamoja na kuandika. Hivyo Eugene anamtumia Masamba kama kiungo cha mawasiliano kati yake na watumwa. Na baada ya usiku Masamba anamkuta Mati akiwa amepaniki kinoma baada ya kuchezeshwa kichapo na mmoja wa walinzi. Masamba akamkumbatia Mati kisha akamwombea mpaka akatulia. Na Mati baada ya kutulia akamwambia baba yake inabidi wawamalize mamasta wao wote kisha wao wakimbie na kwenda katika kijiji cha Fubomi, na endapo akifanya hivyo basi watumwa wote watamchukulia Masamba kama kiongozi wao. Masamba akakataa kabisa. Mjomba yeye anaamini endapo mtoto wake akifanya kila kitu ambacho masta wao anakitaka basi atachukuliwa na kwenda kufanya kazi sehemu nyingine tofauti na mashambani, kwani atakuwa anajua kusoma pamoja na kuandika na pia lugha atakuwa anajua. Hivyo mjomba anataka mtoto wake apate maisha mazuri. Siku hiyo usiku Masamba akaitwa na Eugene, na leo mwamba ametembelewa na viongozi muhimu sana, na viongozi wanagundua Masamba anaweza kuzungumza lugha zote, hivyo wanamtaka Masamba awasaidie kuelewa vizuri watumwa. Na hapo akamuuliza Masamba kama watumwa inabidi waachiwe huru. Masamba kwa uoga akasema watumwa wapo ili watumikie masta wao. Mjomba anasema watumwa inabidi waendelee kuwepo. Na hapo kwenye kuzungumza Masamba na gavana wakagombana. Eugene chap kwa haraka akamwambia Masamba ondoke, na Masamba akaondoka. Mtoto Eugene ambaye anaitwa Honore anasema yeye ndiye alimfundisha Masamba kusoma na kuandika, hivyo anasema alipoona Masamba anaweza kusoma na kuandika, hiki kitu kikamwaminisha kwa watu weusi na wao ni binadamu pia, na wao wana nafsi. Hapa gavana akamzungumza binti moja hivi ambaye anaitwa Madam Victoria. Huyo Madam Victoria yeye ana mtazamo tofauti na huo ambao Honore anaosema. Mabishano yakatokea kati ya Honore pamoja na gavana. Gavana akamaindi sana Eugene kisha akaondoka, na baada ya gavana kuondoka, Eugene akamzingua kwanza mtoto wake, alafu akamwita Masamba na hapa akamwambia kwa kuanzia sasa atafanya kazi kama watumwa wenzake na pia hataruhusiwa kuishi tena na mtoto wake, kwani yeye atamchukua Mati alafu ataishi naye, na kama Masamba akaleta fujo yoyote basi atammaliza Mati, hivyo atulie na tii kitu ambacho ameambiwa. Mati yeye baada ya kusikia hii taarifa, bidada akataka kujimaliza, ila Masamba akamwahi na akamwambia inabidi arudi nyumbani. Mati akaondoka, ila hata kupita muda mrefu Masamba akasikia mbwa anabweka. Mjomba akakimbilia huko na huku akawakuta walinzi, na mwamba akaambiwa Mati ametoroka. Masamba akataka kwenda kumtafuta mtoto wake, ila walinzi wakamzuia. Kesho yake asubuhi walinzi wanakuja kwa Eugene na wanamwambia wamemtafuta sana Mati ila wamemkosa. Eugene akamwambia ile swala wampatie Madam Victoria. Pia Eugene akampatia hii kazi mtoto wake. Honore akakubali, ila akasema endapo akimleta Mati hapa basi asimfanye kitu chochote. Eugene akakubali. Baadaye Masamba anaonekana anachezeshewa dozi. Mjomba anaambiwa aeleze mtoto wake ameenda wapi, ila Masamba mwenyewe haelewi. Muda huu huu Madam Victoria na watoto wake wanakuja hapa. Mama huyu ana watoto wawili ambao ni Joseph na Baptism. Madam Victoria akakata hela Eugene, yeye anachokisema apate taarifa za Mati ili yeye na watoto wake wakamtafute. Eugene akakubali. Madam Victoria akamfuata Masamba na akamuuliza mtoto wake ameenda wapi. Masamba anachokisema yeye mwenyewe haelewi. Victoria akamchukua Ruba ambaye alikuwa rafiki yake na Mati, kisha wakachimba shimo kwa maana Ruba ana ujauzito, alafu wakafukia kitumbo na kumchezesha kichapo Ruba ili Masamba azungumze, ila Masamba anasema yeye haelewi, na hapo wanamtesa tu Ruba. Madam Victoria na watoto wake wakaanza mission ya kumtafuta Mati. Wajomba wakaingia msituni na huku wakagundua kuna mtu ambaye amemsaidia Mati kutoroka. Wamba wakaendelea kutafuta na huku wakauona mlima fulani hivi hivyo, wajomba wanazoom. Masamba yeye baada ya mkongoto anaonekana amefungwa na pia hapa amevalishwa maski. Masamba anamwomba Ruba amsaidie, ila Ruba anampuzia, na baada ya kina Ruba kumaliza Kazi. Ruba akamtupia mbwa chakula, hiki chakula kina dawa, hivyo mbwa alivyokila akalala. Dagiza alivyoingia, Ruba akamfungulia Masamba na Masamba akatoroka. Mjomba akakimbilia porini, na asubuhi ilipofika mjomba anaonekana yuko porini. Mwamba akatembea mpaka akafika mtoni, na hapa akaonekana kunywa maji. Mjomba anashindwa kutokana na maski ambayo amevalishwa, hivyo hapa anapambana na kufanikiwa kuifungua. Kisha baada hapa safari ya kumtafuta Mati ikaendelea. Baadaye usiku alivyoingia, Victoria anaonekana anaongea na watoto wake na anawaambia wasali kabla ya kula. Honore na yeye yuko hapa, na mjomba anafahamu kabisa historia ambayo inamhusu Victoria. Kwa bidada alinyanyaswa sana kipindi alivyokuwa mdogo na hata alifusiwa kuolewa na mtu ambaye hampendi. Hivyo hapa anamwambia Victoria yeye ndiye anafahamu machungu ya kuteswa, hivyo yeye ilimbidi awe mstari wa kwanza kuwasaidia watumwa. Victoria anasema imani yao imethibitisha kuwa watu weusi hawana nafsi. Honore akatulia kwani hakutaka kubishana. Na asubuhi inapofika, Masamba anaonekana anaendelea na safari ya kumtafuta mtoto wake, na hapa Victoria anamuona, hivyo anamuungia. Masamba akakimbilia porini na huku akakutana na Mwamba akiwa na mke wake pamoja na mtoto, hivyo wote kwa pamoja wakaungana na kuanza kusaidiana kukimbia. Muda huu wakina Victoria wanaotafuta, na hapa mtoto akalia, hivyo wakagundulika walipo. Wamba wakaanza kukimbia. Huyu mwamba mwingine akampatia Masamba panga ili na wao wapigane, na vita ikaanza. Masamba akambananisha Baptism, ila Honore akatokea na kumwambia Masamba atulie, ila kabla hata hajatulia yule mjomba mwingine akamwahi Honore na akamzima. Kisha baada hapa akamwambia Masamba na yeye ammalize Baptism, alafu mjomba akaondoka. Masamba akamtazama Baptism. Baptism yeye anatetemeka kinoma, ila Masamba akamwacha na kuanza kukimbia. Joseph akamungia Masamba, ila Masamba yeye anasaidiwa na mtu mweusi mwingine ambaye na yeye alikuwa huko porini. Wajomba wakaungana na kuanza kukitafuta hicho kijiji cha Faibomi. Na asubuhi ilipofika, Victoria anaambia watoto wake inawabidi waendelee kuwatafuta kina Masamba, ila Baptiste anakataa, kwani Masamba alikuwa na uwezo wa kumaliza, ila akamwacha. Baptiste akachukua begi na akasema yeye anarudi. Hapa Joseph akamaindi na kuanza kugombana kaka yake. Victoria yeye akaongea kitu chochote, yeye akaondoka. Hapa Baptiste akamshinda Joseph, hivyo akachukua begi la Honore pamoja na mwili Honore na kuanza safari ya kurudi kwa Eugene. Masamba na yule mwamba wao wanaendelea na safari, ila mjomba anakamatwa na Joseph. Mwamba anapewa mateso ili aseme Masamba ameenda wapi, ila mjomba akaongea kitu chochote. Victoria akammaliza. Upande mwingine huku Masamba yeye anaungiwa na mbwa na mjomba anafanikiwa kumaliza mbwa, kisha akaendelea na safari yake ya kumtafuta mtoto wake, ila ndo hivyo mjomba ameshaumia na wakina Victoria wapo nyuma yake, wamba wanamfuatilia. Na siku iliyofuatia Masamba anafanikiwa kufika ufukweni na huku anakuta mili mingi sana pamoja na boti ambayo imeharibika. Hivyo Masamba akagundua jana baharini kulikuwa kuna kimbunga na ndio kimesababisha hivi. Mjomba anamtafuta mtoto wake ila hapa kumuona. Mwamba akarudi tena msituni na huku akakutana na wamba ambao wamesurvive. Masamba akauliza hao wajomba kama wamemwona Mati. Wamba wakamchukua Masamba na kumpeleka sehemu ambayo wanawake wamejificha, na huku mjomba akafanikiwa kumuona Mati, ila Mati anaonekana kama amechanganyikiwa. Masamba akamwambia mtoto wake atamsaidia kufika katika kijiji cha Faibomi. Mati akafurahia sana. Kisha baada hapa Masamba na mtoto wake wakaanza safari ya kukitafuta hicho kijiji. Wakina Victoria na wao wanafika ufukweni na huku wanakuta mili mingi. Wamba wakachana nayo na kuanza kufuatilia nyayo za Masamba. Masamba akawaona, hivyo yeye na mtoto wake wakakimbia, na huku Mati akamwambia Masamba yeye ameshachoka kukimbia, hivyo wapambane na kina Victoria. Masamba akakubali, na baada ya usiku ulivyofika Masamba akafanya matambiko, kisha akaanza kuwawinda kina Victoria, na hapa akafanikiwa kumaliza wote, ila mjomba na yeye aliumia. Asubuhi ilipofika Mati akamnyanyua baba yake na kuendelea na safari ya kukitafuta kijiji cha Faibomi. Na wamba akiwa wanatembea, kuna watumwa wengine ambao wametoroka wanaona, hivyo wanawasaidia na wote wanaungana kukitafuta hicho kijiji cha Faibomi. Wajomba wakateseka sana na final wakafanikiwa kufika katika kijiji cha Faibomi. Masamba akapewa huduma ya kwanza na mjomba akapona kabisa. Baada ya usiku wamba wanapiga story, Masamba anaelezea jinsi alivyoletwa hapa. Wamba wanaongea kwa uchungu sana, na asubuhi ilipofika kimbembe kikaanza upya, kwani walinzi wa mamasta wakawaona, hivyo wakawaungia. Wajomba wakakimbia, ila wanajikuta wapo kwenye korongo ambalo ni refu sana. Hao walinzi wakawaambia endapo wakikubali kurudi basi wataongea na mamasta wao ili kuondoa utumwa. Wakina Masamba wao wakataka kuelewa, kwani walitaka kuwa free, hivyo wote wakaungana na kuimba nyimbo za kabila lao, alafu wakajirusha kwenye korongo ili wajimalize. Hivyo wote wakakata moto, kwani hawataki utumwa uendelee, na mzigo ukaishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi tegemea kazi back to back ndani ya hii channel. Hivyo nakusii, kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapozoka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na follow, na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.